Shalom, Bwana asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahala ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia, wewe uliye katika bara la Ulaya, bara la Afrika. Kumbuka tu ni mimi mwinjilisti Pascal Cassian. Leo nimeona nizungumzie kipengele kimoja ambacho ni cha muhimu. Mara nyingi nimekuwa nikikizungumzia ndani ya masomo yangu. Kwa hiyo nimeona nitumie advantage hii kusema na wewe kwa dakika chache uweze kuelewa pointi inasumbua watu wengi sana. Kwanza kuko hivi, kuna changamoto moja ambayo shetani ameingia kwa siri sana katika imani za watu na kuharibu maisha ya watu. Watu wengi wamekuwa wakienda ibadani, ibada za mashetani, ibada za kuabudu mwovu shetani kwa njia nyingi sana, na wengine wameenda kuharibu maisha yao kwa njia nyingi. Yaani ngoja nikwambie, katika ulimwengu wa leo shetani anafanya kazi kwa saikolojia na kwa njia mbalimbali ambazo anazitumia yeye mwenyewe binafsi. Sasa sikiliza, nataka nikueleze kitu kimoja. Unaweza usiende katika ibada zao ambao wanaabudu miungu ya giza, lakini unajikuta umeenda. Niulize kwa njia gani? Nisikilize vizuri. Unaweza usiende kufanya mitambiko kwa njia ya kwenda kuungana na hawa watu, lakini unaenda kufanya mitambiko. Niulize ni kwa njia gani? Nisikilize vizuri. Unaweza usiende kushiriki ibada kumpigia shetani magoti na kumtolea sadaka, lakini kuna njia fulani unaenda. Niulize ni kwa njia gani? Sasa tega sikio. Shetani alichokifanya hapa, kumbuka, alikaa kikao na malaika zake na shetani, wakakaa kule wakapanga target ni namna gani ya kuwafikia watu katika ulimwengu, maeneo maeneo, katika maofisi yao, majumbani mwao, tufanye njia gani? Kilichofanyika pale, kikao kiliamua cha shetani, waliamua kwamba tutatumia teknolojia, yani social media, umenielewa, mitandao ya kijamii. Kama neno la Mungu linavyosema, maarifa yataongezeka nyakati za mwisho. Sasa yale maarifa shetani ameyatumia, kwa mfano sasa hivi kuna teknolojia hii ambayo tunaona maendeleo ya social media, mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii inakufikia kazini mwako. Kama hapa tulivyo tunavyoongea, unanitazama kupitia mtandao wa kijamii ama kwa njia ya televisheni yako unanitazama, maana yake nimekufikia nyumbani mwako. Umenielewa vizuri? Haya, kuna njia ya TV, kuna njia ya Instagram, kuna njia ya televisheni yako, TV yako. Sasa nisikwambie kitu kimoja. Shetani alichokifanya hivi, kupitia wale mawakala wake wa shetani, unaweza usiende kwenye ibada yake, lakini kuna kipindi cha TV anakiendesha. Pale chini kuna namba za simu zinapita. Zile namba za simu ni za muhimu sana, na lugha psychology anayoitumia yule wakala wa shetani anasema, unganisha sadaka yako na madhabahu hii, jiungamanishe. Sasa kupitia zile namba, kumbuka kwamba unapotoa sadaka ile unajiungamanisha na madhabahu yake. Maanake zile roho na nguvu za giza ambazo zinahusika pale, kama ni mashetani yenye uharibifu, roho zenye uharibifu zinahusika pale. Sikiliza nikwambie. Kwa hiyo wewe unajikuta uko nyumbani, lakini tayari unajikuta unaabudu katika imani za kimashetani. Kwa sababu gani? Unapotazama vile vipindi unabadilishwa kwa kutazama. Mara nyingi sana nimefundisha hili jambo la kubadilishwa kwa kutazama, na ndio shetani anachokifanya sasa hivi. Amebadilisha psychology, amebadilisha maisha ya watu, wamemwabudu shetani kwa kutazama kwa njia mbalimbali, wamefanya naye ibada. Sasa unapovitazama vile vipindi kuna maungamanisho, yani kuna namna ya kujiunganisha. Mmojawapo anasema hivi, mawakala wa shetani huwezi ukawaona wamefanya ibada bila kukwambia unganisha ibada hii na sadaka yako. Sasa unapochukua jukumu la kuunganisha, kutoa sadaka yako, kuchangia, umejiungamanisha. Na nilikwambia hivi, kitendo cha kutoa sadaka yako katika madhabahu yoyote ile ambayo shetani anaitumikisha au nabii wake ama mtumishi wake anaendesha TV ama kwa njia ya social media, mtandao, Instagram, mara popote ukachangia, tayari umefanya ibada kamilifu, tayari umemwabudu shetani kikamilifu, umemtolea shetani kikamilifu, umeimba kumsifia shetani kikamilifu, kwa sababu wewe umejiungamanisha kupitia television, kupitia mitandao ya kijamii, umejiungamanisha kupitia sadaka yako. Sasa ndio maana nikwambie, unaweza ukawa hujaenda lakini umeshajiungamanisha. Unaweza ukawa hujamwabudu lakini umeenda kumwabudu kwa njia hizo. Kuwa makini sana na unachokitazama, kwa sababu tunabadilishwa kwa kutazama na tunabadilishwa kwa kusikia. Imani huja kwa kusikia, lakini pia ipo imani ya ziada shetani ameileta, inakubadilisha kwa njia ya kutazama.
Neno la Mungu linatengeneza imani kwa kulisikia, lakini shetani naye anatengeneza imani kwa kusikilizisha, lakini kwa kutazama. Kwa kuwa makini wapi unajiungamanisha. Kujiungamanisha ni kutengeneza communication, ni kula kiapo, hata kama uko mbali. Sasa angalia, anazungumzia hapa labda nizungumzie manabii wa uongo hapa Tanzania ambao ninawataja kila siku. Mwamposa. Asa hapo chini ibada zake anazifanya kwa njia ya mitandao ya kijamii na kwa njia ya social media, kwa njia ya television. Lakini pale chini unajiungamanisha. Oh, tuma sadaka yako, jiungamanishe. Zinapita pale namba. Unachofanya hivyo unaingia maagano. Maisha yako yameharibika, wewe hujui. Maisha yako yamebadilishwa, wewe hujui. Biashara yako inaharibika, wewe hujui. Kumbe kuna jambo limeshapenya. Saikolojia ya shetani. Kuwa makini. Haya, kwa kina Suguye. Angalia pale kina Suguye pale. Jiungamanishe, kuna sadaka zinapita pale, namba zinapita kama unazoziona hizi namba ambazo waga zinapita kwako. Na ndio nakwambia angalia madhabahu iliyo sahihi kwa ajili ya kujiungamanisha. Ukijiungamanisha maana yake umejisacrifice. Umeelewa vizuri? Umeambatana na hiyo madhabahu. Na madhabahu yoyote inaleta matokeo. Nilikufundisha madhabahu ya giza inaleta matokeo na madhabahu ya Mungu inaleta matokeo. Sasa unataka matokeo namna gani? Kwa sababu sadaka ndio connection. Ndio maana Mungu alianza kwanza akatoa sadaka. Alitoa sadaka kwanza, alimtoa mwanawe wa pekee. Kwa hiyo unapotoa sadaka mahala fulani umejiungamanisha. Hilo jaribu kuelewa hilo. Kuwa makini sana. Haya, twende kwa kina Bushiri na watu mbalimbali na wengine hao akina Jodevi. Jiungamanishe na zile sadaka ambazo labda kwa mfano akikupatia nabii wa uongo, ni sadaka ya kujiungamanisha ile, anakuunganisha na kuconnect na zile roho. Sasa yeye amefanikiwa, lakini wewe hutafanikiwa kwa sababu huna information za kule juu. Ila wewe anapokupatia zile sadaka anakutengenezea uharibifu wa maisha yako na kugeuza fikra zako. Na mawakala hawa wametumika sana kuvuruga fikra za watu wasiweze kupambana na kujitambua, wamekuwa kama mataila fulani. Wapo mawakala wengi na maajenti wanajiita chawa wa manabii na mitume. Usiwe chawa wa mitume na manabii wa uongo. Nimeona manabii na mitume wengi wamekuwa na machawa. Yaani system ya kule duniani ndio system wanayoileta mpaka kwenye Ukristo. Angalia leo kuna machawa wangapi? Machawa wa Jodevi, machawa wa Mwamposa, na wako tayari kukushambulia kwa sababu unamgusa bosi wao. Na wao wanapoona wanafanya ile kazi, hawafanyi kazi kwa sababu wanafanyia Mungu, ila wako kukushambulia kwa sababu wanamtetea baba yao. Lakini ngoja nikwambie, je, unaweza ukamtetea mwanadamu? Kweli inatetewa katika neno la Mungu. Mungu hatumtetei. Kwa hiyo ninaomba usijiungamanishe, usiende kuabudu pasipo kujua. Unaabuduje? Kwa njia ya kujiungamanisha. Usikubali kutazama kwa njia ya mitandao ya kijamii, kuwatazama hao na kujiungamanisha. Hiyo ndio siri inaendelea katika maisha yako. Wasikuambie jiungamanisha sadaka hii, jiungamanisha katika madhabahu yako, komboa nyayo wako, komboa ndugu zako, badilisha maisha yako, nyota yako imeibiwa, imefanya hivi. Hakuna. Kuwa makini, usikubali kujiungamanisha. Hiyo ndio siri pekee ambayo nimetaka leo niizungumzie peke yake. Usijiungamanishe, usianze kufanya ibada pasipo kujua. Ibada za mashetani, ibada za mashetani watu wamezifanya sana. Umeharibikiwa kimaisha kwa sababu umejiungamanisha. Umeshindwa kufaulu kwenye maisha kwa sababu umejiungamanisha. Kuwa makini sana na kipindi hiki cha nyakati za mwisho. Shetani anatumia akili ya ziada. Kuwa makini sana, tuko kwenye kipindi cha mwisho. Rafiki yangu tu nikumbuke, kwa kuwa tunaendelea kumtumikia Mungu na kazi ya Mungu nyakati hizi inahitaji fedha. Inahitaji fedha. Bado ninahitaji sana mkono wako na nguvu zako tuweze kushikamana. Tumia namba hizo ambazo zinapita hapo na Mungu atakubariki sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.